Mbele na kwa miaka mingi wakulima wa viazi kutoka Kibirichia ni eneo bunge la Buuri, hii ni kaunti ya Meru, wamekuwa wakipata hasara ya mavuno baada ya mavuno yao kuharibika kabla ya kupata soko bora. Sasa wanafanya nini? Wanasema sasa wanatabasamu baada ya hifadhi ya baridi kujengwa kwa nia ya kuhifadhi viazi vyao ili kusubiri soko ikiwa bora. Wakizungumza na NTV Mashinani kupitia mwanahabari wetu Sam Wanyoike, walisema kifaa hicho bila shaka ni game changer.
Baada ya wakulima wa viazi kutoka hapa kaunti ya Meru kukadiria hasara kutokana na mazao yao kuharibika kabla ya kupata soko, sasa wako na jambo la kufurahia baada ya jengo hili kujengwa ili kuhifadhi mazao yao.
Tumeanza kuhifadhi viazi na tumehifadhi viazi karibu gunia 700 hivi, na tunaona sasa hasara ile mkulima alikuwa anaenda, tunaona kuanzia sasa mkulima ataanza kupata faida. Iko na uwezo wa kuweka viazi 20,000 metric bags. Kwa hivyo tunaona iko na uwezo wa kuweka kama viazi ile ambayo inalimwa Kibirichia ward yote, na hata tunachukua viazi ya Kisima ward na hata Kirua na Ali ward.
Akiingiza viazi yake hapa, tuna mwaga chini kwanza nje ya store, tunafanya ile tunaita sorting and grading. Hiyo naye ni kutoa ile kiazi iko na alama yote ama ile iko na ugonjwa wote, mdudu wowote, isije ikaingizwe store iharibu viazi zingine.
Pengine viazi zinaweza kaa hapa kwa muda mgani before ziharibike?
In fact, inaweza take 3 months hata 4 months, sababu ni store imetengenezwa kwa utaalamu, iko na baridi, haina joto yote, kwa hivyo tunatarajia hata 4 months inaweza kaa.
Pengine nyinyi kama wakulima mlikuwa mnapitia changamoto gani mazao yenu before mpate soko?
Kwa mfano, mtu akistore viazi zinaoza sababu hawana store. Wengine walikuwa wana store nje zinanyeshewa, lakini wakati store ilijengwa, sisi tunaweka viazi hapa na hakuna viazi zenye zinaharibika sababu tunapima 50 kg. Kwa hivyo hiyo 50 kg compared na hiyo ya venye ilikuwa inashonwa 70 kg, kuko na advantage nyingi sababu mkulima end loss kwa hizo kilo zenye ziko juu. Tuko na faida nyingi sana kwa hii store.
Kuna watu wanaitwa brokers, walikuwa wamewahangaisha aje tukikuja kwa ukulima wa viazi?
Wanakuja wanaweka, wanakuambia hii wataweka kidogo, lakini wanajaza wanajaza mpaka wao unashindwa ni nini. Wanaenda viazi vingi na hata kuongezea hata kwa bei. Wakati mavuno ni mengi, wanakuja wana broke, wanatununulia viazi kwa bei na ile ya chini kabisa. Lakini wakati huu kwa sababu tuna store yetu, tunaleta viazi tunaweka, hata ikiwa ni mingi tunangojea mpaka tunaweka mpaka tunatafuta wale watununulia vizuri.
Tuko na soko kwa kaunti kama Mombasa, Nairobi, Mandera, lakini tunatarajia tuwe tukiuza viazi yetu kwa KFC, Serene Fries.
Naam, sina la ziada kutoka hapa Kibirichia, kaunti ya Meru, nikiripotia NTV Mashinani. Langu ni Sam Wanyoike.